Yaani mumeona mupe tu goon, kiongozi wa magoon hapa Nairobi kazi, eti Gaucho sasa ndo amesimamia Mama Lucy. Najua sasa saa hii wewe ukiwa tu una support one term, ukifika pale kama wewe ni mgonjwa, jua tu siku zako za kufa zitakuwa zimefika, kwa sababu hakuna vile ambavyo unaweza niambia mtu wa two term sasa ndo amesimamia huko, na huyo ni kiongozi wa magoons. Mnajua sana mtu kama Gaucho. Gaucho ni mtu mwingine mjinga sana. So kuko hivi, mimi nawaambia tu nikirudia, saa hizi ukijua wewe ni mtu wa one term na wewe uko na mgonjwa unapeleka pale Mama Lucy, jua atakufa. Juu Gaucho ndo amesimamia. Eh? Na Gaucho saa hii ana support William Samoei Ruto. Kaeni rada. Kaeni rada. Mtu mwenye amepelekwa pale ni muuaji. Mtu kama Gaucho sio mtu mule ambaye anaweza aminiwa. Alafu mimi niulize, surely serikali nini inatufanyia? Gaucho surely mtu mwenye amefika class 6. Eti sasa yeye ndiye amesimamia hospitali. Surely. So saa hizi mimi hata nikiwa mgonjwa pale Mama Lucy mimi siwezi nikapelekwa. Siwezi nikakanyaga Mama Lucy, alafu afadhali nitibiwe kwa private hospital. Kwa sababu hapo nitakuwa nataka kukufa tu mwenyewe nikiona. Pale once ushajulikana wewe una ama example umeenda kwa maandamano ukavurugwa ama ukapigwa risasi, alafu uende pale pale Mama Lucy hadi utibiwe umepigwa sasa, watakuuliza umepigiwa wapi kwa maandamano. Gaucho anafanya plani, wewe unakufa, unapigwa sindano ya kukufa, wewe unamaliziwa. Serikali jaribuni kufanya vitu zile ambazo zinafaa. Hakuna vile ambavyo mnaweza tuambia ati sasa kiongozi wa magoons hapa Nairobi yule mwenye tunajua kama Gaucho, eti sasa yeye ndiye anasimamia hospitali ya Mama Lucy. Wacheni ujinga nyinyi, matakataka tu gazeti mpwatson.